Aha, je. Wakusmata. Vipi ndugu yangu, mbona mbali mbali?
Vipi shehe?
Salama, salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi?
Ah, safi ndugu yangu. Hai hai, wapi tena?
Unajua nazuhula zuhula tu mtaani hapa.
Mwamozi ule zurule mwenyewe.
Nazuhula zuhula.
Ah, mimi niko mtaani bwana, nimepumzika hapa, nimetoka msikitini hapo kidogo naona nijilazelaze ndani, nikatoka naenda toilet ndo nakuona wewe naye upo hai hai.
Ah, kwa kumbe ulikuwa unatoka chooni.
Nilikuwa naenda. Natoka wapi?
Ah, ndio ulikuwa unaenda. Ah, kweli.
Nipe habari.
Ah, afu nimekumbuka. Ujue juzi kati hapa nilikaa na bwana nani Asumani. Ah, kuna jambo nilikuwa nimemwambia, ndo nakumbuka sasa hapa nilivyokuona. Akanambia mtafute Kevo kuhusu swala la ushenga.
Ah.
Kuhusu mshenga, kwa sababu unajua mimi mwenzangu ndo nimeishi naye kwa muda mrefu, kwa hiyo sasa imefika hatua nikaona
Ni jambo zuri sana hili. Unataka uoe kabisa.
ehe, kumbe unanielewa.
Unapiga ugali wewe ndani. Ah bwana wewe.
Ah, swadakta kabisa.
Ah. Ujue bwana ni kitu kimoja kizuri sana katika maisha.
Kwa
Ujue ukiwa bachelor unakuwa unapewa vishawishi vingi sana. Hasa kwa unajua maua haya, toa sana macho.
Yapo mengi ya kweli.
Na pia unaonekana muuni. Lakini kwa hatua ambayo wewe unataka kuipiga ni jambo zuri sana. Na mimi nitakusimamia ipasavyo.
Ah, si nitashukuru sana.
Kwa hiyo sasa wewe umejipangaje?
Ah, sasa hapo mimi ndo nilikuwa sijui utaratibu upoje. Maana kwa nimejiandaa hapo kama barua, kuna kuandika barua na nini na nini.
Barua lazima.
Basi kwenye barua pale tutaandika barua pale, tutaweka kiasi kidogo, peleke kule 15 yenye makaa mule tunapelekea kule, alafu tunajua inakuwaje na mambo mengine mengine wewe utanitajia inakuwaje. Alafu na kwenye mahali mahali hivi kidogo wapunguze punguze hata iwe 500,000.
500,000.
Nimchukue mwenza tuingie naye ndani. Basi.
Sasa hiyo 500,000 si bei ya mbuzi hiyo? Yaani wewe mwanamke mzuri unamweka ndani kwa 500,000. 500,000.
Ndio hiyo mahali hiyo shehe.
500,000 hapana. Hapana, haiwezi kuwa 500,000. Nisikilize nikwambie. 15,000. Sawa? Ya mimi mwandishi mshenga, kwa sababu mimi ndo natoa maneno yangu. Umeelewa? 50,000 tunaweka kwenye barua. Tukiweka 50,000 kwenye barua tunatanguliza shilingi milioni 3. Tukitanguliza shilingi milioni 3 huku kuna milioni 2 ambayo tukimaliza tu ule mlolongo wa barua tunapeleka na ile milioni 2.
Yaani ndio inakuwa ya sherehe nzima au inakuwa yani hiyo
Hiyo ni mahali shehe. Ujue mwanamke mzuri inabidi umgharamikie.
mahali.
Wewe unaenda kupikiwa sasa. Anaenda kukupikia wali nazi, ugali mzuri, mwanamke pambo, mgaramiki bwana.
Oh, mahali ni milioni 5.
Hapo yeye milioni 5.
Na hiyo barua sijui na wewe kama 75.
75. Na kwenye 75 ukiongeza 5 ikiwa 80 sio mbaya. Yaani unajua mwanamke pambo. Umeona bwana?
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unasema unaenda chooni eh?
Mimi nilikuwa naenda chooni.
Basi sawa sawa sawa. Sawa, basi mimi ngoja tu.
Ah, sasa tujue sasa tunafanyaje umeona.
Upi?
Si tulivyoongea hapo.
Kwamba
Huu lini yani umejipanga lini yani tupeleke hiyo kwa haraka haraka, kwa sababu ujue huwa zuri lazima umwagilie kwa wakati.
mimi bado mdogo.
Hata watakuja kuchukua mzee.
Mimi bado mdogo sana. Nifikiria nimeona mambo ya kwenda tena kuanza kukaa na mtu eti ndoa ndoa, bado mdogo. Bado mdogo. Yaani vitu vingine sio vya kukurupuka ukafanya.
Yaani wewe mdogo.
Mimi bado mdogo sana. Au mimi nitakutafuta tu kama una shilingi.
Nisikilize basi je, umesikia? Wewe hapo inabidi uoe.
Mimi nitakutafuta. Mimi bado mdogo sana. Naona kama na haraka hivi kama nawahi. Sema fresh stars. Mimi bado mdogo.